Inawezekana imefikia hatua kwenye maisha yako, kila chochote unachojaribu kufanya kinafeli. Ni biashara unashangaa inafeli, huduma inafeli, kazi inafeli. Na umeshajiuliza maswali kwamba hivi changamoto ni nini? Mbona maisha yangu yanapoelekea sasa hivi siko? Ukipiga taswira ya maisha yako kwa ujumla, unaona majukumu yanazidi kuongezeka, lakini kazi hakuna, biashara inazidi kushuka viwango. Na ukichunguza matumizi yako, matumizi yako bado ni makubwa. Sasa kumbe lazima kuna mambo lazima uyaepuke, kwa sababu usipoweza kuyaepuka, na maana kila biashara utakayokuwa unafanya itakuwa inafeli. Na hichi kimekuwa ni chanzo kikubwa cha biashara nyingi sana hapa duniani kuwa zinafeli mara kwa mara. Sasa ukiweza kuepuka leo makosa haya matano, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaona mabadiliko kwenye hali yako ya kiuchumi, lakini pia kwenye hali yako ya kibiashara. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kiepuke haraka sana ni epuka kutofata au kutotafuta soko la uhakika. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unategemea kwamba unapoanzisha biashara wewe hujaanza kujua kwamba soko la watu wako litakuwa ni lipi, soko la bidhaa zako litakuwa ni lipi. Sasa ni mbaya sana kwamba umeanzisha soko halafu, umeanzisha biashara halafu haujui soko lako ni la aina gani. Nataka nikwambie kwamba inawezekana umeanzisha biashara ukiwa unalenga mtu fulani, watu fulani au watu wa aina fulani kwamba ndo wanunue tu kwenye biashara yako, lakini bila kupambana kutafuta soko la uhakika, bila kupambana kuwa na soko la watu ambao watakuja kununua biashara yako tena kwa wingi zaidi, ili upate faida nyingi zaidi, ina maana bado itakuwa ni changamoto kubwa kwenye biashara yako, na hiyo itakufanya uzidi kushuka chini kiuchumi. Lakini cha pili ni kuepuka kuwategemea watu wa aina fulani ndo wawe wateja wako pekee. Inawezekana baada ya kukaa ukachunguza ukaona, labda mtu fulani ndo mteja wangu mkuu, basi nifungue biashara aina fulani, watu fulani, kundi fulani ndo wateja wangu. Sasa pambana kwamba unapofungua biashara usiwe umejikita kulenga mtu, kitu au watu fulani kwamba ndo wateja wako pekee. Unachotakiwa kujua kwamba lazima uangalie, je, kwenye wide range, kwa watu wengi au jamii nzima, je, ni kundi gani la watu au ni watu fulani, rika fulani linaweza liwa wateja wangu. Lakini usije ukafungua biashara unamlenga mtu, watu au kikundi tu kidogo cha watu, kwa sababu hiyo biashara itakosa soko na mwisho wa mwisho utakuta unakosa mwelekeo kwenye biashara. Lakini cha tatu, lazima uepuke kukata tamaa. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawazidi kuwa na mwendelezo kwenye biashara au kwenye kazi wanazozifanya au huduma wanazozitoa? Unakuta kwamba kadri inavyozidi kusonga mbele, kadri wanavyozidi kupata changamoto, kadri wanavyozidi kupata vizuizi kwenye mfumo wao wa biashara, wanazidi kukata tamaa, wanazidi kutokuwa na moyo wa kuhimili changamoto zaidi, bali wanakuwa ni wepesi kukatishwa tamaa, ni wepesi kutoweza kuvumilia, ni wepesi kuona kama hali imebadilika, mbona kama nazidi kudidimia, ni kama vile naenda kuumia kabisa. Kwa hiyo hichi kinawafanya wanapoteza ule ubunifu, wanakosa ile hamasa, na mwisho wa mwisho mtu ni mwepesi sana tu kuacha biashara na biashara ikafeli. Lakini kitu cha nne ni kuepuka kutosimamia ipasavyo biashara yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hauna muda na biashara yako, hausimamii, umemweka sawa mfanyakazi, lakini hauwezi ukatembelea biashara yako kujua inaendaendaje, ina changamoto gani, hasara inapatikanaje, faida zinapatikanaje, je, inaelekea wapi, naenda kufeli au kuzidi kusonga mbele, je, mauzo yako vipi? Kwa watu wengi wanafelisha biashara, sio kusema muda mwingine hawauzi, ila usimamizi ukiwa mbaya, na maana hata yule uliyemwajiri ni rahisi sana kuwa ni chanzo cha kufilisi biashara yako. Lazima uongeze muda wa kusimamia biashara yako, na hapo ndio utaweza kuzidi kusonga mbele na kufanikiwa kibiashara. Lakini cha tano na cha mwisho ni kuepuka kutumia pesa za biashara zako au biashara yako kwenye mambo yasiyofaa. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unatoa pesa ya biashara ndio unaitumia matumizi tu ya kila kitu nyumbani kwako.
Unatoa pesa yako ya biashara ndo unaendea kwenye starehe. Unatoa pesa ya biashara yako ndo unaitumia either kuhonga au kufanya vitu ambavyo sio vya msingi, labda kunywa pombe, kustareheka, kwenda disco, kwenda club, au muda mwingine kutaka kujionyesha, kutumia zaidi kwenye mambo ya starehe. Sasa hayo yote ni mambo ambayo huwa yanaweza yafilisi na yafelishe biashara yako. Ndio maana nakusihi kwamba kama unataka ukue, kama unataka kuongezeka, kama unataka kustawi zaidi kiuchumi, kibiashara na uwe na mafanikio makubwa kwenye biashara yako, it's better yaepuke haya mambo matano, kwa sababu yamekuwa ni chanzo cha kufelisha biashara nyingi mpaka leo hazifanikiwi. Sasa wewe leo ningeomba ucomment hapo chini ili tuweze kujua na tuzidi kujifunza zaidi, tuzidi kuelewa zaidi ni mambo gani haswa tuyafanye, na ili tuzidi kusonga mbele na kufika mbali zaidi na zaidi. Billionaire Success Academy. Yes, you have to be a shining star. Thank you for watching.